Naam, suala jingine muulizaji anasema, mimi na mke mwenzangu hatuelewani, la salamu wala kalam. Hivi sasa ni muda wa miaka 16. Nimetumia kila njia kutuma watu, kumtumia message, kumwambia, lakini amekataa kabisa. Mimi sina ubaya naye wala roho mbaya na yeye, ila yeye ananiona ni adui mbele yake. Je, kuna uhasama gani wa maisha binadamu kaa hivyo? Na tuko jirani, nyumba yake juu, mimi chini, lakini kila siku anatafuta shari na kutukana. Je, ili tukae vizuri inabidi bado nifanye nini? Au inajuzu anavyofanya, hataki hata salamu? Anasema ananiuma sana, hasa kwa watoto wanaofundisha matusi. Naomba jibu. Jawabu ni kwamba bila shaka watu hawatakiwi wawe na ugomvi usiokuwa na mwisho. Wakigombana wanatakiwa wafanye sulhu, wasikilizane tena. Haitakiwi kabisa wagomeane. Hilo limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi iliyopokewa na Abi Ayyub radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath au fawqa thalath layalin yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim na wengineo. Amesema sallallahu alayhi wasallam, si halali kwa Muislamu kumgomea ndugu yake, yani ndugu yake Muislamu, zaidi ya siku tatu. Wakawa wanakutana, huyu anamgeuzia uso yule na huyu anamgeuzia uso mwenziwe, na aliye mbora katika wao yule ambaye ataanza kutoa salamu kwa ndugu yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watu wasije wakagomeana zaidi ya siku tatu. Kukereka watu baada ya kugombana, bila shaka kunajulikana kwamba mtu pengine hatotamani kumsemesha mwenziwe, lakini inaambiwa isivuke siku tatu. Bila shaka ikiwezekana wakasuluhishana siku ile ile, hilo ndilo ambalo linapasa Waislamu walifanye, kwa sababu Waislamu ni ndugu, na ikiwa wamegombana wanatakiwa Waislamu wengine wasuluhishe. Fa aslihu wa aslihu baina akhawaykum, yani suluhishaneni au suluhisheni baina ya ndugu zenu. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye hataki kusuluhishwa, kwa kweli yeye ndiye atakuwa ana makosa, na wewe cha kufanya ni kuendelea kumtolea salamu na kujaribu kumfanyia wema. Yani wewe utakuwa unapata thawabu, na ubaya wake kama yeye hataki kusuluhishwa wala hataki kupatana, utakuwa ubaya unamrudia mwenyewe, haukufiki wewe wala hautukudhuru wewe, itakuwa anajidhuru nafsi yake. Na hiyo ni kwa sababu imekuja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi ninao jamaa ambao nawafanyia wema au nawatembelea, wao wananikata, kwa maana kabisa hawaniulizi kheri wala shari, na mimi nawafanyia ihsani, wao wananifanyia ubaya, nawaambia maneno mazuri, wao wananiambia maneno machafu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in kunta kama qulta fakaannama tusifuhum almal wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim ma dumta ala dhalik, ikiwa wewe utakuwa kama hivyo unavyosema, basi itakuwa kama unawafanya wabwie jivu moto. Na hiyo ni ishara ya kwamba wao ndio ambao watadhurika.
Hapa wenye ilmu wanasema inamaanisha wao ndio watapata uchungu zaidi, wewe hutokuwa unapata uchungu wote wa masuala haya. Ikiwa utaendelea wewe kuwafanyia ihsani na kuambia maneno mema, wakati wao bado na kukabili na yale, itakuwa wao ndio inawaumiza hayo, wewe haitokudhuru kitu. Na wengine wamefasiri kwamba hapo inamaanisha ile ihsani unaowafanyia wao basi si halali kwao, itakuwa kama wewe unawalisha jivu limoto, kwamba si halali kwao, wanakula kitu ambacho yani kitawaumiza, kwa vile wao hawaikabili ihsani kwa ihsani, hawaipokei ihsani kwa ihsani, lakini wanaipokea kwa kufanya maovu na kufanya ubaya badala ya kulipa mema na kulipa ihsani. Kwa hiyo kama ilivyo katika hadithi hii ambayo imepokelewa na Imam Muslim kwamba wewe unatakiwa uendelee kuwafanyia wema na kuambia, au uendelee kumfanyia wema huyo mwenzio na kumwambia maneno mazuri na kumtolea salamu, kisha si juu yako ikiwa atayakubali hayo, basi hilo ndio bora kwake. Na sisi tunamnasihi kwa kweli amche Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mtu ambaye amekukosea basi amehimiza kwamba umsamehe. Hata akasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi na nyinyi Mwenyezi Mungu akusameheni? Aliyesema hayo Subhanahu wa Ta'ala kwa mnasaba wa mtu ambaye alisema hatamsamehe kabisa ambaye kamkosea. Na hapo tamaa alikuwa Abu Bakar radhiallahu anhu, na alikuwa nayo sababu ya kusema hayo, kwa sababu huyo ambaye kamkosea ni mtu ambaye anamfanyia ihsani kubwa yeye, lakini pamoja na hayo aliungana na wale ambao walimtuhumu binti yake Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha kwamba alifanya makosa katika kile kisa alichozuliwa Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Kwa hivyo alimchukia mtu huyo na akasema kabisa hatamfanyia tena ihsani wala hatamsamehe. Lakini Mwenyezi Mungu pia pamoja na kosa hilo kubwa alilofanya huyo mtu alimhimiza Abu Bakar radhiyallahu anhu asameh na arudie kumfanyia tena ihsani huyo mtu ambaye akimfanyia wema. Na alisema Subhanahu wa Ta'ala, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi nyinyi Mwenyezi Mungu akusameheni? Na hapo Abu Bakar aliposikia hayo akasema bala, tunapenda Mwenyezi Mungu Mola wetu atusamehe, na akarejea kumfanyia ihsani huyo mtu pamoja na kosa alilomfanyia. Kwa hiyo tunahimizwa hata ambao wametukosea tuwasamehe, hususan ikiwa wanajaribu kutuomba msamaha. Kwa hivyo mtu huyu au mke mwenzio, bado huyu mtu ni mke mwenzio ambao unatakiwa wewe pawe na ihsani baina yenu, pamoja na kwamba una uchungu naye, lakini hayo uyafiche, usimuoneshe, umfanyie wema na ihsani. Hivyo ndivyo ambavyo tumeamuriwa, na kwa hiyo tunamnasihi mtu huyu amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na apendelee kwamba Mwenyezi Mungu vile vile Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake. Hakuna binadamu asiyekuwa na makosa, na kwa hivyo kama anapenda yeye kusamehewa na Mwenyezi Mungu, basi na yeye anapaswa amsamehe yule ambaye amemkosea. Na wasikilizane, ndugu Waislamu wote wanatakiwa wawe ni ndugu katika dini ya Mwenyezi Mungu, na wanapokuwa wamekosana wasameheane, na vile vile panapotokea mzozo Waislamu wanatakiwa wajaribu kuwasuluhisha watu na kuwapatanisha. Yote hayo ni katika mafundisho mema ya dini yetu. Wallahu almuwaffiq lilkhair.